Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua kutoka kusini kabisa mwa Tanzania. Tunazungumzia Mtwara, Chuno, Uzunguni, ndiko ambako sisi tunapatikana hapa. Ni kukaribishe kwenye kipindi kizuri cha Tiba na Dua ambacho kinapatikana kutoka Nyumba ya Tiba na Dua, kinaandaliwa pale, kinaratibiwa pale na mwisho wa siku kinakuja kuruka ndani ya nyumba ndani ya mjengo huu. Tunazungumzia 94.9 nyakati za kusisimua. Ama kwa hakika Mungu amebariki
Hakika ni kweli,
na tunaona harakati zinaendelea za maandalizi ya kwenda kutafuna nyama dawa pale siku ya Jumamosi na Jumapili.
hakika ni kweli.
Hebu tuambie kuhusiana na angalau tu maandalizi kwa uchache yako kwa kiasi gani kabla tujaingia kwenye mada.
Maandalizi yako vizuri sana Bwana Mnakani. Mimi niseme nyumba na tiba na dua ni kwema na atakaye na aje. Naam, biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza kabla sijaanza kwa somo letu tuliloishia toka jana, nianze kwanza kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki wote kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina taala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawafaina min al-ibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa na Mwenyezi Mungu subhanahu subhana, pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, leo tunaenda katika sehemu ya pili ya somo letu tulilolianza siku ya jana kwa idhini yake Allah azza wa jalla, ambapo tulieleza mambo mengi sana ya faida ya nyama ya mbuzi katika kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu. Sambamba na nyama hiyo ya mbuzi ikiambatana na dawa mujarabu kabisa inaitwa Qist al-Hindi, ambayo nayo tutakuja kuieleza kadri siku zinavyozidi kuelekea Jumamosi, kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuja nayo kuielezea Qist al-Hindi ni nini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaielezea kwa mapana yake na marefu yake, lakini tutanukuu maneno tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea Qist al-Hindi. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum biqist al-Hindi. Anakuambia alaikum biqist al-Hindi, sema juu yenu sasa, yani kazi ni kwenu sasa kwa Qist al-Hindi, kwa maana itumieni Qist al-Hindi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema inatibia maradhi 70. Inatibia maradhi 70. Hebu fikiria kuanzia maradhi uanze kuhesabu 1, 2, 3 mpaka kufika maradhi 70 uyakusanye. Subhanallah, ni maradhi mengi sana. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeleza katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Qist al-Hindi itakuwa ndiyo dawa ambayo ni mchanganyo wake na nyama ya mbuzi ambayo itaenda kupikwa siku hiyo pamoja na Qist al-Hindi, na watu watakula nyama hiyo ambayo ni nyama dawa ambayo inaenda kuondosha maradhi ya aina mbalimbali, maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani na maradhi ya kibaiolojia kwa idhini yake subhanahu subhana. Niseme tu kwamba kwa wale ambao hawajawahi kufika nyumba ya tiba na dua, basi niwaambie jitahidini wiki hii, wiki hii si ya kukosa, kwa sababu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa idhini yake Subhanahu Subhana, kutakuwa na mbuzi 7 watachinjwa. Na kuchinjwa hawa mbuzi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni maandalizi yako wewe ambaye unayenisikiliza, kwa maana ya kwamba tunaenda kufanya kafara ya maradhi yetu, yawe ni maradhi ya kichawi, yawe ni maradhi ya kishetani, yawe ni maradhi ya kibiolojia. Tutamwambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, e Mwenyezi Mungu, sisi tumepatwa na mashaitani. E Mwenyezi Mungu, sisi tumepatwa na machawi. E Mwenyezi Mungu, sisi tumepatwa na maradhi mazito kabisa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kwa sadaka hii ya vichinjwa hivi, basi Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kutuondoshea maradhi yetu. Kwa hiyo kila mtu atakayehudhuria siku hiyo basi atapata fursa ya kwenda kuwashika, kuweka mkono wake juu ya mnyama mbuzi au wale wanyama na kutia manuizi yake ya maradhi yake yanayomsumbua katika mwili wake. Hiyo ni faida ya kwanza. Maana kwamba hii faida ya kwanza, laiti kama ingekuwa ni tatizo lako wewe mwenyewe ambalo linalokusumbua na ukaambiwa kwamba ili tatizo ni bora tukafanya kafara ya kuchinja kwa kumchinja mnyama mbuzi, kondoo, ng'ombe au ngamia na kadhalika, ingekuwa ni gharama kubwa. Lakini nyumba ya tiba na dua inakufanyia wepesi kuweza kuipata kafara hiyo ya kuchinja bila gharama kubwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni faida ya kwanza, kwa maana kwamba tunaenda kutoa kafara ya kuchinja wanyama hawa ili iwe ni sababu ya kuponyeshwa maradhi yetu yanayotusumbua. Maradhi yoyote yale ambayo wewe yanakusumbua, jitahidi siku ya Jumamosi na Jumapili yake uwe hadhir, uwe umehudhuria. Lakini faida ya pili tutakayoenda kuipata, wakati ule ambapo dua unapata ile nyama sasa unakula, wakati ule unakula nyama ile ambayo ni nyama dawa, ndani yake ikiwa na dawa, ndani yake ikiwa ni nyama yenyewe, lakini pia wakati unakula dawa, nyama dawa ile, unasindikizwa na dua maalum kabisa ambayo kwa dua na kichinjwa kile na dawa ile tunaenda kuondosha maradhi yetu. Na patakuwepo na maneno maalumu ambayo kabisa tutakufundisheni namna gani inatakiwa useme. Tutatia nia, ile nia ya kuomba kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwamba hii iwe ni fidia kwetu sisi kutokana na maradhi yetu. Kuna dua yake maalum ya kusemea. Kwa hiyo tutafundishana yale maneno baada ya kuwa umeshatia nia yako sasa ya matatizo yako na maradhi yako, kisha tutaweza kuleta ile nia maalum na tutaisema wote kwa pamoja kwa idhini yake Subhana. Lakini pia faida nyingine utakayoenda kuipata si tu kwamba unatumia kama tiba kwako, na wala si tu kama unatumia kwenda kuondoshea matatizo yako, bali kwa sababu pia ni chakula vile vile, utaondoka ukiwa umeshiba katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna faida nyingi sana zitakazoenda kupatikana siku ya Jumamosi, na sadaka yake ni shilingi 10,000 tu. Sadaka yake ni shilingi 10,000 na utawekewa katika paseli yako maalum, yani take away, ambayo hutoweza kuchangia na mtu mwingine, itakuwa ni ya kwako wewe kama wewe, kwa idhini yake Subhanahu Subhana. Ikhwan, ndugu zangu, tunapatikana hapa hapa Mtwara mjini, bado tupo. Nyumba ya Tiba na Dua bado iko hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Wewe kama uko hapa Mtwara mjini, chukua bodaboda mwambie nipeleke Amigo. Na Amigo ni eneo moja tu maalum linalofahamika hapa Mtwara mjini, na hakuna Amigo ya pili, ni moja tu. Kwa hiyo ukimwambia tu bodaboda nipeleke Amigo, atakufikisha. Na pale Amigo ukishafika kuna kituo cha hata cha bodaboda na wakanga chipsi. Ukiuliza tu kwamba nyumba ya Tiba na Dua ni wapi, watakwambia nyumba ni hiyo hapo, nyumba ya Tiba na Dua. Ama kama unatokea nje ya viunga vilivyoko pembezoni mwa Mtwara mjini, maana yake wewe utakuwa umepanda kihaisi. Kwa hiyo unaweza ukashukia maeneo ya soko la Chuno. Ukishashukia soko la Chuno, basi chukua bodaboda mwambie nipeleke Amigo. Na wewe ambaye unatokea mawilayani huko Tandahimba, ni wallah, au unatokea Masasi, au unatokea Nanyamba, au unatokea sijui
Na nyumbu.
wapi Nanyumbu, au unatokea mkoa wa Lindi, basi ukipanda basi lako utashukia maeneo ya Mkana Redi ambao ndio stendi kuu ya mji wa Mtwara. Kwa hiyo ukishashuka pale, chukua tena bodaboda mwambie nipeleke Amigo. Kwa hiyo ni maelezo ambayo yanafahamika kwa uzuri kabisa. Jitahidi mapema asubuhi saa 2 tu uwe umekushafika na uweze kupata muda na fursa ya kwenda kutia nia yako kwa idhini yake Subhanahu Subhana. Ikhwan, ndugu zangu, jana tulikuwa tunaelezea wasifu na faida zinazopatikana katika nyama ya kutumia nyama hii ya mbuzi ambayo tunaenda kutumia ni nyama dawa, sio nyama kama ile uliozoea wewe kila siku unakula tu kwa ajili ya kushiba, bali unaenda kutumia kwa ajili sasa ya kutibia afya na mwili wako. Sasa jana tulipoishia tumeishia katika kwamba tukisema kwamba nyama ya mbuzi imesheheni vitamini nyingi sana ambavyo vinaenda kujenga mwili wa mwanadamu. Tukasema mathalan al-enzimati, kama vile enzim za aina mbalimbali zinapatikana ndani ya nyama ya mbuzi ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala siku ya Jumamosi na Jumapili patadondoshwa mbuzi 7 na nyama yake itapikwa pale pale Nyumba ya Tiba na Dua, na kila mmoja atapata nyama yake, nyama dawa. Lakini pia ndani ya nyama ya mbuzi mwanachuoni anasema walhaimojirubina, ndani ya nyama ya mbuzi kunapatikana kitu kinachoitwa haemoglobin, inapatikana ndani yake. Walhormonati, lakini pia kunapatikana hormones za aina mbalimbali ndani ya nyama ya mbuzi. Mathalan, au mithal, kama vile mfano hormonu al-ghuddati duruqiya, tunasema ni zile hormones ambazo zinazozalishwa katika mwili wa mwanadamu katika duruki yake, katika koo yake. Yani nyama ya mbuzi unapoitumia, maana yake unaenda kuzalisha hormones za namna hizo zilizokosekana katika mwili wako. Lakini pia tunasema wal insulin, lakini pia unaenda kuzalisha upatikanaji mzuri wa insulin kwako wewe katika mwili wako katika hali za namna hiyo, kwa kuwa insulin ni kitu muhimu sana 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 katika mwili wa mwanadamu, na hii insulin inapokuwa haipatikani vyema katika mwili wa mwanadamu, maana yake huyu mtu atarajie kupatwa na sukari iliyopita kiwango katika hali ya namna hiyo. Sasa wengi sana ambao wanasumbuliwa na sukari, moja ya hizi homoni za insulin kwao zinakuwa haziko sawa. Sasa ili huyu mtu aweze kuidhibiti vizuri kabisa sukari yake katika mwili, ni lazima apate kitu kitakachoenda kumzalishia homoni ya insulin katika mwili wake. Na ukizalisha katika hali ya namna hiyo, maana yake unaenda kuidhibiti sukari katika mwili wako. Kwa hivyo ninaweza nikatumia fursa hii kwamba kwa wale ambao wanasumbuliwa na sukari, siku ya Jumamosi na Jumapili ndio mahala pake. Unaanzaje kukosa kwa mfano? Lakini pia mwanawazuoni anaendelea kuelezea nyama ya mbuzi ambayo siku ya Jumamosi itakuwa ni nyama dawa ambayo ikichanganywa na dawa maalum kabisa inaitwa Qistil Hindi. Tunasema kama yusahimu lahm alma'iz musahima fi'alatin fi amaliyati bina'i al-ajsam almanaa. Tunasema kama jinsi ambavyo ulaji wa nyama dawa ambayo ni nyama ya mbuzi, kama jinsi tutakavyoenda kuipata siku ya Jumamosi na Jumapili, musahima, nyama hiyo, nyama dawa inaenda kuchochea vilivyo kabisa katika mwili wako, fi'alati fi amaliyatin binai al-ajsad al-manaa, kwenda kujenga shepu na muonekano na uthibati wa zile zinazoitwa red blood cell, white blood cell na chembe sahani, ambapo kwa kwetu huku tunaita kurratu hamra'u damawiya, kurratu baydaa damawiya wasafahatu damawiya. Kwa hizi zinaenda kujengwa na kuwa imara zaidi. Kwa hivyo maana yake ni nini? Maana yake utakapoitumia hii nyama dawa utaenda kujenga zile chembe chembe kinga za mwili wako, na ukishazijenga na zikawa ni imara, maana yake ni nini kinachoenda kutokea? Itakuwa kwamba mwili wako utakuwa ni thabiti, mwili wako utakuwa na kinga katika hali ambayo kupata maradhi ambukizi kwako, maradhi yenye kushambulia mwili wako itakuwa kwako imekwisha ondoka, kwa sababu mwili wako utakuwa na kinga iliyokamilika kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaitana kwa kauli iliyokuwa nzuri kwamba siku ya Ijumamosi na Jumapili yake ni siku mujarabu sana kwa kwenda kurudisha afya zetu zilizotoweka kwa sababu ya mashetani, afya zetu zilizotoweka kwa sababu ya machawi, afya zetu zilizotoweka kwa sababu ya maradhi ya kibiolojia. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kufata Tiba za kitabu na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda kuyaondosha haya kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia tunasema wallati tusaidu bishaklin ali fi muqawamati aljismi bashar ladidi min alamrad. Lakini pia utumiaji wa nyama dawa ambayo tunaenda kuipata siku ya Jumamosi na Jumapili inaweza kusaidia vizuri kabisa kwa kiwango kikubwa kabisa kwa kuweza kuweka mwili wako uwe vizuri na uweze kuondokana na maradhi liadidi min al-amrad, yani kwa maradhi mengi sana yanaweza kukuondoka katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi, maradhi nyemelezi, maradhi yaliyopo ndani ya mwili wako, yote kwa upamoja wake, ukienda kuitumia nyama dawa. Kwa nini tunaita nyama dawa? Kwa sababu ni nyama ambayo imechanganywa na dawa maalum na ikapikwa maalum, kwa utapata nyama yake na supu yake kwa upamoja wake, unaenda kutibia mwili wako bila shida yoyote, wala kwa gharama kubwa, wala bali kwa shilingi 10,000 tu kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwani, ndugu zangu, ama pia tunaenda kusema kwamba nyumba ya tiba na dua inayopatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Hapo siku ya Jumamosi tunasema faida ya nyama dawa ni nyingine ni hii, tunasema wayahtawi aidha lahm almaiz ala tilka almadati alhamma lilghaya. Tunasema nyama ya mbuzi imesheheni kiwango kikubwa sana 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 ambacho kimebeba almada, yani tuseme vile virutubisho vyote, yani proteinati, yani kwa maana ya protini, vitaminati kwa maana ya vitamin, wal maadinati kwa maana ya madini ya aina mbalimbali ndani ya nyama ya mbuzi. Hivyo vyote vinapatikana kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunajua ya kwamba wapo watu leo hii wanaugua maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu tu protini kwao zimepunguka. Wapo watu wanaugua baadhi ya maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu vitamins kwao zimepunguka.
Na vitamin shehe vikipungua, manake wanasema ili uwe, yani mwili wako uweze kujenga kinga ya magonjwa unatakiwa uwe na vitamin.
Naam.
Kwa hiyo kama vitamin havipo mwilini, tafsiri yake ni kwamba unakaribisha uwezekano wa magonjwa kukushambulia.
Ndio. Hakika.
Unakaribisha pia uwezekano wa seli nyeupe za damu pamoja na seli nyekundu za damu kutozalishwa kwa ufasaha.
Vyema. Ndio.
Ya, kwa tafsiri manake walinzi wa mwili wanaondoka.
Wanaondoka. Sasa na mimi ndio maana nikasema biidhnillahi tabaraka wa taala, ili kuyarejesha hayo na kuweka mwili wako ukae sawa, ni siku ya Jumamosi na Jumapili unaenda kupata kitu kinachoitwa nyama dawa.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa nini nyama dawa? Kwanza ni nyama ambayo iliyozalishwa kutoka kwa mbuzi 7.
Mm. Mm. Eh.
Na wale mbuzi walipochinjwa wakawa wakapikwa kwa dawa maalumu inayoitwa Qistil Hindi, ambayo hiyo Qistil Hindi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anaisemea alaikum biqistil hindi.
Mm. Eh. Ndio.
Bwana Mtume anasema jamani, jamani, tumieni Qistil Hindi.
Mm. Tumieni Kistul Hindi.
Alaikum biqistil hindi.
Kwa hiyo hii Kistul Hindi inakwenda kupatikana kwenye nyama.
Kwenye nyama dawa.
Mm.
Maana yake na Mtume hawezi kusema vitu vya ovyo ovyo, shekhe.
Mm.
Tena Mtume ambaye amesifika na Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Ndio.
Mtume hazungumzi ovyo ovyo, anachokizungumza tu basi ujue ni matakwa na matamanio yake Allah tabaraka wa taala kwa mtume wake aseme,
Ni ufunuo wa hai kutoka kwa Mungu.
ni ufunuo. Ya salam, e wallah,
Wenzetu wanasema a message from God.
ya salam.
Kwa hiyo ni wahai ambao umepita ili uje kwa viumbe.
Hakika.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo tunachoenda kukifanya siku ya Ijumamosi na Ijumapili. Na hiyo nyama dawa, yani paseli yake, ile take away yake utaipata kwa shilingi 10,000 tu. Unaenda kutibia mambo mazito kabisa katika mwili wako, ambapo kama kwa maradhi yako ungeambiwa kwamba ufanye kafara ya kuchinja mbuzi mmoja, maana yake ungeingia gharama ya kununua mbuzi kwa shilingi 70,000, 100,000.
Mm.
Lakini unaenda kupata kafara ya mbuzi kwa shilingi 10,000 tu,
Yaani unaweza kumtafuta mbuzi mmoja shilingi 70,000, alafu utafute na shilingi 70,000 nyingine pengine, Au shilingi 100,000 kwa ajili ya kwenda kumpa Sheikh ambaye atakupatia hiyo dua sasa.
kwa shilingi 70,000 kwa uchache yani.
Alafu mwisho wa siku unajikuta umetumia 170,000.
Unajua kuna bwana Mnakani hapa niongeze kitu kimoja. Watu huwa wanaona kwamba eti kwa nini utake malipo? Yaani mimi nikae nitumie masaa 3 na kuombea dua wewe wakati nina familia yangu haijala, pengine ningeweza kutoka ni kwenda kutafuta andazi la watoto na nimebakia na kufanyia wewe, halafu eti usinilipe.
Sio malipo. Kwanza. Kwanza tuweke sawa. This is not payment. Hii sio malipo. Ila ni sadaka.
Ni sadaka tu.
Yes.
Ni sadaka tu.
Hii ni sadaka.
Maanake huwezi kunilipa mimi. Imamu Ali anasema hivi, yupo
Yaani mlipaji yupo ambaye ni Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kumlipa binadamu mwenzake.
hakika.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya sadaka ili kumwezesha mfanyaji aendelee kufanya zaidi ya pale kwa wengine. Wewe tayari tatizo limeondoka.
Wallah.
Kwa hiyo tutachukua hiyo 10,000 yako, tutaenda kumnunua mbuzi mwingine kwa ajili ya kwenda kusaidia watu wengine huko.
Hakika
Nafikiri hiyo
ndio maana nzuri hakika.
imefika message. Yes, yeah.
Kwa hiyo tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala kwamba wasifu mwingine mwanachuoni anaendelea kutiririka shekhe. Wasifu wa nyama ya mbuzi tunasema nyama dawa ambayo tunaenda kuipata siku ya Jumamosi. Anasema walazimat fi amaliyati albinai khasatan bisha'r, kwamba kwa wale wenye wamama wenye kutaka urembo sasa.
Ndio.
Unajua fahari ya mwanamke nyingine mojawapo ya urembo wake ni nywele zake.
Naam.
Mwanamke akiwa na nywele ambazo ni kipilipili zimejikunja jikunja,
Wanasema nywele zinazokatika. Yaani kuna wakati huwa zinakuwa halafu zinakatika zenyewe automatic.
zinakatika,
Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea upungufu wa urembo kwa mwanamke.
hazina afya njema yani. Kwa mwanamke.
Yes.
Sasa mwanamke anapokuwa na nywele ambazo ni imara, thabiti, zenye rutuba nzuri, maana yake anakuwa na ule mvuto. Yani nywele zake mwenyewe akizitengeneza tu akiziweka vizuri, pia zinamtengenezea mvuto katika hali ya namna hiyo. Kwa wale wenye kupenda urembo, nyama dawa siku ya Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia kitu kingine ndani ya nyama dawa ambayo inatokana na nyama ya mbuzi ambazo ni mbuzi aina mbuzi 7 zitakuwepo siku hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema wal adhafir ala wahiya madatul kuryatin. Anasema lakini pia kuna kitu kinachoitwa al-adhafir ambacho mwanachuoni akipambanua kwamba madatul kuryatin, kuna madatul kuryatin ndani ya nyama ya mbuzi ambayo nayo bado ni muhimu sana, ambayo anasema ahamu fawaid sihia, ambayo hii kuryatin ni kitu muhimu sana katika afya ya mwanadamu. Ili mtu akae na afya nzuri lazima apate madatul kuryatin. Lakini pia walghidhaiya alkhasati billahmi alma'iz, lakini pia katika nyama ya mbuzi kunapatikana lishe, chakula lishe ndani yake. Unajua chakula lishe ni kama vipi? Mfano, leo hii wapo watu ambao wanatengeneza uji kwa ajili ya watoto, sio? Unakuta mahindi, maharage, choroko, sijui nini, sijui nini, alafu anaenda kuvisaga vyote. Ile inaitwa nini?
Lishe.
Lishe.
Kwa nini? Kwa sababu virutubisho vyote viko mule.
Vipo pale. Sasa kumbe badala ya kukusanya matembele, mchicha, sijui majani ya maboga, sijui majani ya maharage, sijui majani ya vitu gani, kwamba mtu uko unakula huku, unakula majani ya maharage, unakula hapa, masahani yamejazana pale kwenye meza yako. Kumbe ungetumia mbuzi tu, nyama ya mbuzi, vyote hivyo ungevipata.
Amevikusanya mwenyewe mbuzi.
Ya salam. Ndio maana tunasema unaenda kupata nyama dawa kwa idhini yake subhanahu subhana.
Naam.
Lakini pia tunasema yujadu lahm alma'iz adida min alfawaidi sihiyya. Tunasema ndani ya nyama ya mbuzi kunapatikana faida nyingi sana za kiafya ndani yake. Walghidhaiya, lakini pia ndani ya nyama ya mbuzi panapatikana tiba lishe ndani yake. Lazimati lisihhati linsani, ambayo hii lishe ni lazima, ni muhimu mno katika mwili wa mwanadamu. Yani hiyo lishe ikikosekana katika mwili wa mwanadamu, yani kama mwanadamu akawa anapata vitu ambavyo si lishe halisi, Lazima utamuona yuko dhoofu dhoofu tu.
Ndio.
Na mwanadamu inatakiwa ule vitu ambavyo vinavyofanya uwe strong.
Na Mungu alishasema Muislamu dhaifu,
Baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim,
Muislamu mwenye imara anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko aliyokuwa dhaifu.
kuliko aliyekuwa dhaifu.
Yes.
Lakini pia Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa.
Ndio. Mm.
Lakini mahalu shahidi ninapopakusudia ni hapa, falyanzuril insanu ila ta'amihi, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kilivyo anachokula.
Mm. Chakula anachokula. Mm.
Yani usile tu kwa maana ya kula ni shibe, la, bali ule chakula kwa hali ya kuwa ukijua kwamba hiki ninachokula kina nini na nini ndani yake, na hivi vilivyomo ndani yake vina faida gani kwangu.
Ndio.
Kama jinsi tunavyoidadavua nyama ya mbuzi ambayo ni tunaenda kuipata nyama dawa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Kwamba ninapokuambia Sheikh Hamis, mimi ninapokuambia kwamba siku ya Jumamosi unakuja kupata nyama dawa, kwa nini nakwambia uile nyama dawa? Ni kwa sababu nyama dawa hiyo ina hivi, ina hivi, ina hivi, ina hivi, inaondosha hili, inaondosha hili, inaondosha hili, inaondosha hili, na inaongeza hiki, inaongeza hiki, inaongeza hiki, inaongeza hiki.
Mm.
Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotutaka, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokusudia kwa kusema falyanzuril insanu ila taami, afanye tafiti mwanadamu.
Ndio.
Na ndio maana kuna lugha moja tunasema kullu muslimi tabib walaisa kullu tabibi bimuslim.
Mm.
Kuna lugha hiyo tunaizungumza, kauli mbiu tunasema kila Muislamu ni daktari, kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari akawa Muislamu.
Ni daktari. Mm.
Sijui unanielewa bwana Mnakani?
Tafsiri? Tafsiri tuelewe?
Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameweka tiba, ameeleza tiba ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Mm. Eh.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeleza tiba ndani ya sunna zake tukufu. Sawa? Halafu wewe wakati huo ndio unafuata kitabu cha Qur'ani, wakati huo wewe ndio unamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Unashindwaje kuwa tabibu sasa? Unashindwaje kuwa daktari?
Inawezekana.
Ndio maana nasema kullu muslimi tabibi, kila Muislamu ni daktari.
Mm.
Na kama si daktari basi ni uzembe wake yeye. Bali alikuwa anatakiwa, kwa sababu kitabu chako cha Qur'ani kinaeleza udaktari.
Kwa kutofanya utafiti tu. Mm.
Sasa wewe kwa nini usiwe daktari? Kwa sababu mtume subhanallah, mtume wako Muhammad anaelezea mambo ya udaktari, asivyo?
Ndio. Eh.
Kwa nini wewe usiwe daktari?
Manake ni swala lako tu kuweza kuchukua hatua.
Wallah, ya salam.
Mm.
Lakini pia tunaendelea kusema kwamba katika nyama hii ya mbuzi tunaendelea kuelezea leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumesema katika nyama ya mbuzi kuna faida nyingi sana za kiafya. Bilahmi almaiz, tunasema yujadu lahm almaiz aladida min alfawaid sihia. Ndani ya nyama ya mbuzi kuna faida nyingi sana za kiafya zinazopatikana ndani yake, wale ghidhaia na lishe inayopatikana ndani ya nyama ya mbuzi. Ndio nikatoa mfano, badala ya kula matembele, sijui maharage, sijui nini sijui nini, ukawa umejaza masahani kibao pale kwenye meza yako, kumbe ungetumia tu nyama dawa tayari, matembele, mchicha, sijui maharage, sijui vyote ungekuwa umevipata pale, kwa sababu ndivyo maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyomuumba mbuzi biidhnillahi tabaraka wa taala.
Mm. Ndio. Naam. Mm. Amempa utajiri
Amempa utajiri
wa virutubisho tofauti.
Tena alghidhaia lazim lisihhati linsan, yani vyakula ambavyo ni muhimu katika afya ya mwanadamu ndani ya nyama ya mbuzi inapatikana nyama dawa.
Mm. Mm.
Wewe ukifika siku ya Jumamosi naambia Sheikh Hamis Suleimani, mimi bado sijapata nyama dawa.
Mm.
Unapewa, unatafuna nyama dawa, unatafuna kama chakula, unatafuna kama tiba, na huku ukisindikizwa na dua maalum biidhnillahi tabaraka wa taala.
Dua ambayo tunaamini kwamba ina kiitikio chake.
Assalam. Hakika.
Tutafundishwa leo au tutaonjeshwa siku nyingine?
Mnakani bwana. Mnakani unachokonoa mambo wewe.
Sababu unajua wengi Walifurahi waliposikia ile kumkumia habibi kamtana, sio?
Ajaba lilmuhibi kaifa yanamu qum qum ya habibi kamtan aljannatu wa naru la yanamu qum qum ya habibi
Baadaye naam. Kamtana, naam. Kantana ya, ikaja ile junduka rabbi narju
narju hizbuka rabbi narju inzil alaina junuda zaltahum yawma albadri hizbuka rabbi narju junduka rabbi narju inzil alaina junuda anzaltahum yawma albadri.
Yaumal badri, naam.
Ya salam.
Hatari kweli kweli. Kwa hiyo na uhakika na hii pia itapata kiitikio chake.
Biidhnillahi tabaraka wa taala.
Yeah.
Wallahi Mnakani, niko na wewe nafurahi sana wallahi. Nakupenda kwa ajili ya Allah.
Amin insha Allah.
Sasa moja ya faida ya nyama za mbuzi nyingine, tunaanza sasa hapa faida zake kwa mrorongo. Tunasema yatimu istikhdami lahmi alma'izin fi ilaji mard faqr ad-dami. Sikiliza hiyo. Hiyo hunayo bwana Mnakani wewe.
Ndio.
Ndo nakupa sasa hivi nakufunua masikio yako.
Nipe.
Tunasema nyama ya mbuzi ina uwezo mkubwa sana, ambao hiyo nyama dawa ina uwezo mkubwa sana kwa kuponya maradhi ya faqru dami. Faqru dami ni yale maradhi ya kupungukiwa damu, wanaita nini? Sickle cell.
Kupungukiwa damu. Ah, ugonjwa wa sickle cell
Sickle cell. Ya. Yani wapo ambao wao kila siku
au Kiswahili wanaita selimundu.
wao kila siku kupungukiwa damu tu mwilini, anapungukiwa damu tu yeye kila siku kwenda kulazwa, apigwe drip ya damu. Kumbe ukitumia nyama dawa, hilo tatizo linaenda kuisha kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Muhammad Rasulullah.
Siku ya Jumamosi. Kama baba mama una tatizo la kupungukiwa damu, la tatizo la sickle cell, au mtoto wetu hapo ana tatizo la kupungukiwa damu la sickle cell, njoo naye siku ya Jumamosi. Wallahi tallahi billahi utaenda kuona maajabu ya Allah tabaraka wa taala.
Sickle cell kitaalamu anasema kwamba kwa Kiswahili kwanza ndio kama ambavyo tumeeleza kwamba ni selimundu, sio? Yani mundu si unaujua?
Ndio. Mundu naijua kukatia majani ile.
Sasa kuna wakati damu inakuja inatengeneza muundo ule wa umbo lile la mundu.
Kama mundu.
Na mara nyingi huwa anapelekea pia hata huo upungufu wa damu kupungua kwenye mwili.
Aha.
Twende.
Sasa kwa nini tunasema hali ya namna hiyo kwamba tunaweza kwenda kuondosha tatizo la sickle cell? Ni kwa sababu hii. Sikiliza bwana Mnakani, ndio maana nakwambia hii haunayo wewe. Kwa sababu tuna nyama dawa inaweza kuondosha mambo ya selimundo. Tunasema wadhalika yarji'u ila ihtiwaihi ala vitamini B12, kwa sababu ndani yake ya hiyo nyama dawa kuna vitamin B12, kuna vitamin B12
Ndio. Ndio. B12, B12.
B12, ambapo hii ikipatikana vyema katika mwili wa mwanadamu sickle cell kwa heri.
Ndio. Inaondoka. I say.
Manake hii nayo ikiwa haipo, sickle cell mgeni wako huyo. Mtunze mpaka anakupeleka kaburini.
Na bahati mbaya sickle cell haiambukizi. Kwa hiyo ukiwa nayo wewe unabaki nayo wewe tu.
Ni tatizo kubwa yani. Kwa nini tunasema hadha biidafatin ila wujudi ansar alhadid, lakini pia ndani yake ya nyama dawa panapatikana ansar alhadid.
Ndio.
Yani kama nini ya chuma ile, madini chuma.
Madini chuma.
Kwa hiyo kwa madini chuma yaliyopo katika nyama dawa, kwa vitamin B12 inaenda kuteketeza tatizo hilo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ndio maana tunasema sisi tupo hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Wewe njoo, chukua bodaboda tu mwambie nipeleke Amigo, atakufikisha hapo na utaenda kuipata nyama dawa kwa sadaka yako ya shilingi 10,000 tu, au tupigie kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 au 0758 67 85 52 0758678552 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na wale mliopo nje ya Tanzania, manake hii redio yetu inafika mbali bwana Mnakani, wengine wako Mozambiki wanasikia.
Naam.
Sasa akitaka kumpigia Sheikh Hamis Suleimani kwa namba hizi nilizozitaja, kwanza aanze na ile plus ya jumlisha, kisha 255 alafu 7658 67 85 52.
Alama ya kujumlisha 255. Kama ndugu yetu yule ambaye anatokea Nangadi
Nangadi.
kule Msumbiji, ambaye alinitafuta jana pia.
Hakika. Ala. Kwa tunasema kwamba pia chuma inapatikana ndani ya nyama dawa wa nuhasu fihi, lakini pia na madini ya nuhas ya shaba yanapatikana ndani yake, ambapo hivi vitu vyote ni bakora nzito sana kwa mtu mwenye tatizo la nini ile selimundu.
Selimundu, Hatari.
Ya salam. Lakini pia walazimani lilghaya fi tilka alamaliyati khasata bitakwini khalaya alhamrai. Lakini pia haya madini chuma, madini shaba na vitamin B12 ni muhimu sana sana sana, kwa sababu vinaenda kuipa nguvu zile kuratu hamrau damawiya, zile red blood cell katika hali ya namna hiyo. Mima yajaluhu musaidan jayidan fi qiyami bitawfir alilaji almardi alfaqr ad-dami. Katika hali ya namna hiyo itaenda kufanya musaidan jayidan, msaada uliokuwa mzuri kabisa, fi qiyami bitawfir, kwa kusimamia barabara kabisa kuondosha tatizo alilaji almardi alfaqr ad-dami, ya kupungukiwa na kuwa na hilo tatizo la selimundu.
Selimundu.
Katika hali ya namna hii. Ama faida nyingine ya kimaradhi kwa kuweza kuondosha kwa nyama dawa siku ya Ijumaa mosi na Ijumaa pili ijayo hii, usikose ndugu yangu. Tunasema yaamalu lahm almaaz badila jayidan mina muntajati an-nabatiya. Tunasema ndani ya nyama ya nyama dawa kuna utendaji mkubwa sana kama utaweza kuitumia kwa ajili ya kutibia, kwa sababu ndani yake kuna muntajati an-nabatiya, kuna vile vitu ambavyo vinavyopatikana katika mimea. Mathalan, tunapozungumza labda mmea fulani, kwa sababu yule mbuzi, wanyama hawa wanakula mimea ambayo hata wewe mwanadamu huipati, au sivyo? Huwezi kutengeneza majani sijui ya mrurungunja eti ndio iwe mboga.
Ndo. Yani uzuri shehe bwana, Mungu ni fundi sana kwa sababu anajua kwamba kuna baadhi ya virutubisho viko kwenye udongo na binadamu hawezi kula udongo ili aweze kupata vile virutubisho.
Hakika hawezi kula udongo.
Sasa anapataje? Maana yake kupitia baadhi ya mimea. Anapokula ile mimea maana yake ndo anapata vile virutubisho ambavyo viko kwenye udongo.
Udongo
Lakini kuna baadhi ya mimea hawezi kula, kwa hiyo anapataje?
hailiki, lakini kumbe huyu mnyama anaweza akala. Wallah, si umenielewa?
Hatari.
Maanake huwezi kwenda ukapika majani ya mwembe ukasema kwamba ndio mboga. Kumbe ungesubiria mbuzi akala, alafu vile vilivyo kwenye mwembe unavipata kwa subhanallah, ya salam.
Unavipata. Ndio.
Kwa tunasema walihadha sababu fahuwa mithali lghaya liulaika alashkhas alladhina yuanuna min ziyadati nasabati alkolestorula fi dami. Katika hali ya namna hiyo, kwa sababu mbuzi ana vile virutubisho vinavyopatikana katika vimeavyo ardhini, ambavyo wewe huwezi ukala. Kumbe mbuzi akila yeye sasa, yeye ndo anakuletea wewe uweze kula.
Baadhi yake.
Sasa ukiweza kula katika ile nyama dawa biidhnillahi tabaraka wa taala, inakuwa ni badila jayida, inakuwa ni kirutubisho kilichokuwa kizuri kabisa li ashkhas alladhina yuanuna, kwa watu ambao wanaotarajiwa kupatwa ziyadati nasabati alkurusula, kwa kuongezekewa na koresto katika miili yao. Hii nyama dawa itaenda kuwasaidia al-ashkhas alladhina yuanuna min ziyadati nasabati alcholesterol, itaenda kuwasaidia wale watu ambao wanatarajiwa au ndio wapo leo hii wanasumbuliwa na koresto katika fidami, katika damu zao. Na koresto inapokuwa ni nyingi sana katika damu, maana yake damu itakuwa ni nzito. Na damu inapokuwa ni nzito katika mwili wako, maana yake hapo kinachoenda kutokea ni mapigo ya moyo kwenda mbio zaidi, au moyo kufanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu damu haizunguki kwa kasi inayotakiwa kwa sambamba na moyo jinsi ulivyo. Kwa hivyo hapo pressure zitazuka sasa.
Pressure sijui za kupanda, sijui pressure za kushuka na kadhalika.
Mm.
Lakini pia hapo patazuka kuja mambo ya ganzi, mambo ya nini, yote hapo yatazuka.
Mm.
Sasa ili uweze kutibia ganzi, ili uweze kutibia moyo, ili uweze kutibia na mambo mengine yatakayojitokeza, wewe tibia koresto. Ukishaitibia koresto, maana yake umetibia moyo, umetibia ganzi, umetibia. Na ili uweze kutibia hiyo koresto, lazima upate nyama dawa biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naam.
Kwa hiyo alawatan ala ihtiwaihi ala nasabatin aqalli min ad-duhni, kwa sababu nyama ya nyama dawa hii tunaenda kuitumia siku ya Jumamosi ina uwezo mkubwa sana wa kupunguza nasabat, kiwango aqalli min ad-duhni cha uchache wa mafuta katika mwili wa mwanadamu, an baqiyati anwa'i al-luhum al-akhar. Na pia nyama hii ya mbuzi ina kiwango kidogo sana cha mafuta vile vile, ni tofauti na nyama nyingine kama za kondoo, sijui ng'ombe na kadhalika, katika hali za namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo tunasema biidhnillah tabaraka wa taala, siku ya Jumamosi tunaenda kuteketeza, na hapa tunaenda kuteketeza maradhi yote ya kibaiolojia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, kwa kutumia kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunaenda kuteketeza maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi, kwa namna yoyote ile kwako ipo. Unasumbuliwa na mashetani, unasumbuliwa na machawi, kwa maradhi ya aina mbalimbali kwa ujumla wake, njoo upate nyama dawa.
Mm.
Utapata nyama dawa kama dawa, utapata nyama dawa kwa maana ya chakula, utapata nyama dawa kwa maana ikisindikizwa na dua maalum. Lakini pia hiyo nyama dawa yenyewe kabla wewe hujaila tayari ushaitilia nia. Yule mnyama wakati alipokuwa hai uliweka mkono juu ya mwili wake na kumwambia Mwenyezi Mungu, mimi nasumbuliwa na kadha wa kadha wa kadha, kwa baraka na utukufu wa kichinjwa hiki tunachoenda kukitoa kuwa kafara kwako wewe, iwe ni badala ya maradhi yangu kuanzia leo mimi niondoke katika mwili wangu.
Mm. Mm.
Wallahi utaona maajabu makubwa sana kwa idhini yake subhanahu subhana inshallah.
Nazungumza na Hamsi Mchasi, napiga simu kutoka Mpembe Lindi.
Karibu sana kwenye mada Sheikh.
Hiyo mada umesema kwamba ile nyama ile ni dawa kubwa sana ya mbuzi, ndio hivyo?
Ndio. Ndio, kwa maana ya inakwenda sambamba na dua maalum.
Inakwenda sambamba na dua maalum.
Ya, ndio maana tumeita nyama dawa
Ina maana kwamba hivi uweze kuipata nyama hii inabidi uweze kufika kwako wewe ili uweze kupata nyama hiyo na dua kutoka kwako wewe. Ndio hivyo Sheikh?
kwa Sheikh. Kwa maana tunaye Sheikh hapa ndani, ili uweze kupata inatakiwa ufike na inakwenda na dua maalum.
Okay, na wewe unapatikana maeneo gani hapa?
Aya Sheikh, unapatikana maeneo gani?
Napatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo, au unaweza kupiga kwa namba hizo ambazo tutakwenda kuzitaja hapo mwisho ili apate mwongozo zaidi inshallah.
Mm.
Na bado pia hata hapa Mtwara mjini bado kuna gari ambayo inaendelea kila siku kutoa matangazo ya hili tunaloenda kulifanya siku ya Jumamosi inshallah.
Mm.
Unazungumza na Lukope, yuko Mitondi Tandahimba.
Karibu sana kutoka Mitondi Tandahimba.
Asante sana. Nikitaka nimuulize tu ustazi kwamba mimi niko mbali na malazi bado ni hapo tu mwilini humo, sielewi ni malazi ya namna gani. Anatusaidiaje watu wa Tandahimba kwa sababu nauli hatuna na wengine tuko kijijini.
Mm.
Anatusaidiaje ustazi? Ndio hilo.
Okay, inshallah ustazi atatujibu hapa.
Haya, asante.
Sheikh, umemsikia?
Naam. Mimi nimwambie tu kwamba nyumba ya Tiba na Dua iko katika mpango wa kufungua vituo vyake Tandahimba, ni Wallah, Masasi na kwingineko.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yeye aendelee kufuatilia Radio HFM kwa sababu pale Tandahimba inakamata vizuri na atakuja kusikia taarifa ya mlipuko mkubwa wa nyumba ya Tiba na Dua ndani ya Tandahimba inshallah.
Okay, na nafikiri ni hivi karibuni.
Biidhnillah. Na kwa sababu watu watakuwa ni wengi sana, itabidi kwamba kila ukifika tu pale nyumba ya Tiba na Dua, wewe elekea moja kwa moja kwenda kufanya manuizi, ili ufanye manuizi kwa hao wanyama kulingana na maradhi yako yanakusumbua. Kumbuka ni wanyama wanyama saba watakao kuwepo ambao ni mbuzi hao. Kwa hiyo utawatilia nia. Ukifika tu siku ya Jumamosi unapitiliza moja kwa moja sehemu maalum ambayo iliyoandaliwa kwa ajili ya kutia nia. Kwa hiyo utachukua mkono wako unaweka juu ya ule mnyama mbuzi na unasemea matatizo yako yanayokusumbua.
Mm.
Kisha baada ya kutia nia utarudi sehemu yako maalum, utachukua nafasi yako ukae utulie.
Mm.
Kila anayekuja Siku ya Jumamosi ile asubuhi anapitiliza moja kwa moja kwenda kufanya manuizi, hapo anarudi anakuja kuchukua nafasi yake.
Ndio.
Kisha baada ya hapo ndio tutakuja kupata ile nia yote ya upamoja wetu. Sasa tutanuizana maalum kwa ajili ya hao mbuzi na iwe ni kafara kwetu.
Ndio. Naam.
Kisha itasomwa dua matayasar siku hiyo Jumamosi.
Mm. Mm.
Halafu Jumapili yake, Jumamosi hiyo hiyo ndio watachinjwa wale mbuzi na kuandaliwa na kupikwa sambamba na ile dawa yenyewe. Sasa mchanganyo wake sasa utachanganywa pale, watu watapika ile afu italala asubuhi.
Mm.
Usiku asubuhi sasa watu wakija sasa ndio mtu anakuta ameshapangiwa kwenye ile take away yake.
Mm. Mm.
Fulani bin fulani, naam nipo, wewe ulihitajia hiyo na sadaka yako ulitoa, haya paseli yako hii hapa, katafute mahala pako pa utulivu, kaa. Kila mmoja akishapata namna hiyo, dua itaanza, itaendelea.
Mm.
Ikifika sehemu maalum sasa tunasema sasa hapa tule nyama dawa yetu. Mtu unaanza kupiga msosi wako pale, kwa maana ya chakula, wakati kati ya chakula shekhe, mtu wakati huo anaendelea kula ile nyama dawa, wakati huo na dua inaendelea kurindimishwa.
Mm. Baada ya dua. Mm. Okay.
Shekhe, kuna maajabu yatakayotokea siku hiyo.
Mm.
Wallahi nakwambia utaona maajabu makubwa sana. Na kwa sababu wewe kila siku unahudhuria pale, utaona mazito.
Basi nitashuhudia. Hata ile ya kutapika si tuliiona?
Niseme tu ala. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, kama watu kutapika watatapika maziwa. Si unajua watu huwa wanasema wengine kwamba nalishwa nyama usiku, sijui vitu gani vitu gani.
Mm.
Sasa wao wanakulisha nyama za kichawi, sisi tunaenda kukulisha nyama dawa.
Alafu kama mizigo ipo tumboni inarudi.
Ah, vizuri tu, chenchi itarudi tu wenyewe wanasema.
Ehe.
Niseme tu biidhnillahi tabaraka wa taala, usikose siku ya Ijumamosi, lakini pia usikose kusikiliza Radio HFM kila ifikapo saa 3 kamili usiku, kwa sababu ndio kipindi maalum cha Nyumba ya Tiba na Dua. Lakini pia niwapende kuwataarifu watu wa Mtwara mjini kwamba hapa HFM utaendelea kusikiliza kipindi chetu mida saa 3 usiku, lakini pia kesho patakuwepo na matangazo. Ukisikia tu gari linapita inakuja kukutaarifu kwamba kuna kitu gani kinachoenda kutokea Nyumba ya Tiba na Dua.
Mm.
Maeneo mbalimbali yameshapitiwa, kama siku hii ya leo yamepitiwa ya maeneo mbalimbali, unapewa taarifa kwamba siku ya Jumamosi kuna jambo zito sana yani. Kwa hiyo chukua baba, mama, mtoto, wote tuweze kuhudhuria kwa pamoja. Lakini wale ambao wanataka maongezi ya siri, ya binafsi, private, wana matatizo yao ya uzazi, nguvu za kiume, sijui makorodani, sijui matumbo yanauma, sijui nini, sijui moyo, sijui bandama, mashetani, machawi, mashamba, sijui majumba, sijui kinga, sijui nini, njoo siku ya kesho Ijumaa 5 asubuhi, Alhamisi asubuhi tutaongea mimi na wewe na tutaelekezana namna gani ya kuweza kusaidiana kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikuachie Bwana Makani atakumalizia kwa namba za mawasiliano yetu, lakini pia wapi tunapatikana YouTube, hata kipindi chetu hichi tulichokiongea.
Mm.
Niishie hapa tu kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hamisi Suleiman, ndivyo ambavyo anamaliza kipindi hiki ambacho unakisikilizia ambacho kinaelekea tamati, na vipindi vingine vingi pamoja na madarasa mbalimbali ambayo ameyafanya Sheikh Hamisi Suleiman yanapatikana Nyumba ya Tiba na Dua kwenye YouTube, kwa maana ya kupitia YouTube ya Nyumba ya Tiba na Dua, ukiandika pale unapata mafundisho mbalimbali. Usisahau kwamba unapokuja siku ya Jumamosi na Jumapili, njoo na sadaka ya shilingi 10,000 tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata yote ambayo yameelezwa hapa, na maajabu tutakwenda kuyashuhudia pale, kama ambavyo watu walitapishwa chawi kipindi kile, basi sasa hivi tunakwenda kushuhudia hayo yakienda kutendeka ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua na pengine zaidi ya hayo. Mimi naitwa Rajab Mnakane, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuandaa na kupitia mapitio mbalimbali ya kipindi hiki cha Tiba na Dua, tuseme tu shukran, na usiku uwe mwema kwako. Wabillahi taufik.